Hatimaye chuo kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro kimetia saini makubaliano ya kuchukua rasmi usimamizi wa taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Benga eneo bunge la Butula kaunti ya Busia kwa lengo la kuanzisha chuo hicho kiwe chuo kikuu. Na katibu katika Wizara ya Elimu, idara ya elimu ya juu, Daktari Beatrice Inyangala alisema kwamba kama sehemu ya ajenda ya serikali ya kuwawezesha vijana kujitegemea, basi ameongeza kuwa fedha za kutosha zitawekezwa ili kuhakikisha kwamba makubaliano hayo yanafanikiwa na kuhakikisha kwamba kuna idadi kubwa ya vijana ambao wanapata elimu.
Of Science and Technology today stands at that exact threshold. You are not inheriting a project. Professor Shibairo and your team, you are inheriting a vision. You are not receiving land. You are receiving a legacy. And with that comes a sacred responsibility.
With all this land, what else are you waiting for? With all these buildings, what are you waiting for? Because the institutions that have started from worse positions. And that's why we should be very grateful to Mama Mango, very grateful to Mheshimiwa Yula, because they are giving MMUST something which has something.
Wakati nilikuja nilipata watoto wengi hawakuwa wanasoma kwa sababu ya fees. Nikaamua niwalipie 50%. Si nililipa? Si nililipa?